Amina Hussein, mama wa watoto 9, alisitisha masomo ya watoto wake baada ya kufeli kulipa karo. Ni miongoni mwa wakazi wa maeneo haya kame ambao wameathirika pakubwa na ukame. Alipoteza mifugo wake wote.
Nilikuwa na mifugo ambayo ilikuwa inanisaidia sana. Ningeiuza kulipa karo, lakini sasa sina chochote, sina hata kuku. Hata ukiangalia hapa bomani huoni chochote, kumekauka sana.
Amina ameishi hapa kwa miaka 30 alipotoka Kibra kufuatia kifo cha mumewe.
Nimefurahi sana kwamba tumepata hiyo basari. Sasa watoto watapata elimu, lakini changamoto kuu ni kupata chakula. Tangu niamke sijawasha hata moto kwa sababu sina cha kupika. Tumefurahi serikali imepunguza mzigo wa elimu, lakini njaa itatumaliza.
Masaibu ya maeneo haya huwa kila msimu. Mifugo hufa wakati wa kiangazi na kukinyesha basi nyumba huvuja.
Mvua ikinyesha, huwa naomba karatasi kutoka kwa jirani yangu, kisha baada ya kujisitiri namrudishia.
Sekta ya elimu Mandera imeathirika pakubwa kutokana na vifo vya mifugo vilivyosababishwa na ukame ambao umedumu kwa miaka 2. Familia zilizotegemea kuuza mifugo ili kulipa karo na mahitaji mengine muhimu haziwezi kujikimu. Hata hivyo, kuna mwanga na tumaini, kwani gavana wa Mandera Mohamed Khalif alizindua mpango wa kuwalipia wanafunzi karo wa shilingi milioni 350 ambao utahakikisha wanafunzi wamelipiwa asilimia 60 ya karo. Mpango huo umewapunguzia wazazi mzigo, kama anavyoeleza jamaa huyo wa miaka 32 mwenye watoto 7, Abdi Salam.
Huwa nafanya vibarua. Mara nyingi huwa napata shilingi 800. Kwa hivyo natumia fedha hizo kwa mahitaji muhimu ya nyumbani na karo. Mara nyingi huwa natuma shilingi 100 au 200 shuleni. Watoto husoma wiki 2 au 3, kisha wanatumwa nyumbani kwa sababu ya karo.
Abdi amefurahishwa sana na mpango huo wa serikali.
Niliposikia kuhusu basari nilifurahi sana. Sasa napata usingizi bila wasiwasi. Nimefurahi sana. Nashukuru serikali ya kaunti na gavana.
Amran Ali Hassan, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya wasichana ya Ramu, ni miongoni mwa wanafunzi ambao watafaidika na mpango huo. Kama wanafunzi wengine, Amran pia ametumwa nyumbani kwa sababu ya karo mara kwa mara.
First time nilifukuzwa nilipokuwa kidato cha kwanza, nilifukuzwa na school fees na nimekuja kwa wazazi.
Muhula wa kwanza nilifukuzwa karo, wazazi wangu waliniambia tu nikae nyumbani kwani hawana uwezo. Mamangu anauza mboga, yeye huweka akiba ya shilingi 20 ili aweze kunilipia karo. Lakini sasa na hii basari tutaweza kusoma bila wasiwasi. Sasa ni kuvaa tu uniform na kwenda shule.
Sasa tuko na furaha kama kibogoyo aliyoacha magego na segega katika sharashara kula nyama za chuma.
Hali ni tofauti kwa Sadia Abdullahi ambaye alihitimisha shule mwaka 2021 na kupata alama ya cha hasi, yani C minus. Hata hivyo, hawezi kupata cheti kwani hakuwa amemaliza kulipa karo. Anadaiwa shilingi 28,000.
Amemaliza 2021.
Natoka familia maskini. Cheti changu bado kimebaki Ramu Girls. Naomba tu serikali ya kaunti inilipie hiyo karo ili niweze kupata cheti changu. Na ikiwezekana naomba wanilipie karo ya college.
Amemaliza this year. Ambia gavana msikilize si yetu, gavana yetu. Msukume kwa college.
Msimamizi wa wadi ya Shantore, Abdinasir Hassan Ahmed, anaamini mabadiliko ya hali ya anga yamechangia pakubwa masaibu yanayokumba sekta ya elimu katika kaunti hiyo.
Drought has affected many schools in terms of turnout and lack of school fees. Almost 15% of students in Mandera County have dropped out of school just because of school fees and lack of school feeding program. That is there in primary school. Most people are also able to go to school just because of starvation.
Abdi amefurahi kwamba idadi ya juu ya wanafunzi watarudi shuleni ifikapo Jumatatu.
We also, as sub-county administrators team on ground at every sub-county level, we are assuring every household that his child, girl or child boy has dropped out of the school.
We are assuring them all to be back to school in full force come 23rd January, Monday, inshallah.
Shilingi milioni 350 zilizotengwa na serikali ya kaunti zitalipa karo za wanafunzi wa shule za umma za serikali, huku asilimia 10 zikitengewa shule za kutwa.
We successfully launched yesterday. You witnessed we issued the checks for the first 20% of the first term fees, which we actually agreed with the principal that will be paying 50% first term, 30% second term, and 20% third term. Of course, we negotiated with the principal and agreed that we'll be paying 60% of the payable fees, that is the fees according to their fee structures, because they have not been even realizing 20%. We have budgeted in our supplementary budget about 350 million Kenya shillings, which I believe will be able to take care of our secondary schools, which are about 22,000 and learners in public, both day and boarding secondary school in Mandera County.
Gavana Khalif amesema kwamba fedha hizo zilikusanywa baada ya kupunguza mahitaji kadhaa ambayo hayakuwa dharura.
Challenging. We have diverted resources for other projects. We had a supplementary budget in November. Of course, we completely reduced our recurrent expenditure, especially the travels, both foreign travels and local travels and trainings. We completely leave it out because we will not be able to go for training or trips when 8% of our students will not going to report to school because of lack of school fees. So that's why we have taken this initiative.
Vilevile, serikali ya kaunti ikatika mazungumzo ya kutenga fedha zitakazowalipia karo wanafunzi wa vyuoni.
We have agreed that we combine efforts so that part of the remaining balance from the secondary schools in Mandera County plus the CDF funds will go into cater for those students in national schools and colleges. So we'll also be covering, we cannot cover everybody in university, but at least substantial, a good number of students will also benefit from both the CDF, National Government CDF Bursary Fund, and the ward the bursary fund, because we'll be giving money to each ward so that they identify the most needy bright students who are in national schools, those who are in university, and especially those who are doing teachers training college. Those are the students we wanted to target. So it is not only secondary school, it will go to universities and other colleges.
Pamoja na hayo, kuna bajeti iliyotengewa mpango wa kuwapikia watoto wa chekechea uji.
On target, we have a budget of about 79 million to feed our young ECD classes in the next 3 months because of the drought and because they have nothing to eat, and most of them will going to leave their homes without even taking breakfast. So we are trying to provide porridge, at least so that they assist them in nutritionally assist them and also keep them in school. So that will be a different project, not part of the 350 million Kenya shillings bursary. Yeah. Pardon? Oh, the older student is now is being supported by the Ministry of Education. There's a program the ministry actually undertaking to provide feeding programs to students, to learners in primary school. And you remember primary school is actually the function of the national government. So I actually met the PS in Nairobi this week actually, and we discussed. They have already delivered to all schools in the country for the first 1 month, and they are planning to do the remaining 2 months.
Wakazi wa maeneo haya wamehangaika sana, wakilazimika kutafuta bidhaa muhimu, mfano maji na chakula. Hivyo masuala ya elimu hayajapewa kipaumbele. Wakazi wanaelewa umuhimu wa elimu, lakini hawana uwezo. Hivyo mwokozi wao ni serikali. Agutu Rosa, KTN News.